Karibuni wapenzi watazamaji wetu, tuendelee na tetesi za usajili Ulaya zilizojiri siku ya leo tarehe 4 Disemba 2025. Ni mengi yanaendelea kujiri ikiwa tunaelekea kabisa mwanzoni mwa ufunguzi wa dirisha la usajili la mwezi Januari. Kumekuwa kuna joto la tetesi huku na kule. Kwanza kabisa, karibu uweze kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Bonyeza hapo alama iliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa karibu zaidi na hii channel. Lakini pia kama unatusikiliza kupitia TikTok, kupitia Facebook, pia unaweza ukasubscribe, ukafollow kupitia channel hizo. Kwanza kabisa tuanze moja kwa moja na mshambuliaji wa Crystal Palace Mateta. Crystal Palace wako tayari kusikiliza ofa za majira ya kiangazi kwa Jean-Philippe Mateta ikiwa hawatafikia makubaliano mapya na mshambuliaji wa Kifaransa mwenye umri wa miaka 28. Sam anaripoti kwamba Crystal Palace watakuwa tayari kusikiliza timu yoyote ile itakayopeleka ofa kama hawatoweza kufikia makubaliano ya kimkataba na Philippe Mateta. Hiyo ikiwa inaashiria kwamba Crystal Palace bado wanahitaji huduma ya Mateta, lakini kama pana timu itapeleka ofa watakuwa tayari kumwachia Philippe Mateta. Kwingineko, klabu ya Napoli ya Serie A kule Italy wanalenga kupata kiungo mpya mwezi Januari, lakini Kobbie Mainoo kutoka klabu ya Manchester United mwenye umri wa miaka 20 ndiyo target yao kubwa. Gazzetta Dello Sport wanaripoti kwamba Napoli wanamtazamia zaidi kinda huyo wa Manchester United Kobbie Mainoo ambaye amekuwa hapati nafasi zaidi katika kikosi cha Manchester, na ndio maana wanategemea kumchukua na kumpa nafasi zaidi. Na ukijaribu kuangalia ile safu yao ya kiungo ina mkongwe De Bruyne, ina Scott McTominay. Sasa je, Kobbie Mainoo ataweza kufiti pale katikati? Je, au nako ataenda kukalia mbao ndefu? Tuone itakuwaje. Kwingineko, Brighton wanaweza kumsajili mlinzi wa Cologne Said El Mala, Mjerumani huyo mwenye umri wa miaka 19 Januari. Dili hilo linaweza kugharimu zaidi ya euro milioni 35. Team Talk wanaripoti kwamba Brighton wanamtaka mchezaji huyo. Licha ya Brighton, pia kuna vilabu vingine vikubwa kama vile Manchester United, Liverpool pamoja na Chelsea nao pia wanavutiwa na El Mala, huku United wakitajwa kumfanya mchezaji huyo kuwa chaguo lao zaidi kuliko vilabu hivi vingine. Talksport wakiripoti. Kwingineko, klabu ya Fulham ya ligi kuu ya Uingereza italazimika kuilipa AC Milan zaidi ya euro milioni 28 ili kufanya uhamisho wa mkopo wa winga wa Nigeria Samuel Chukwueze mwenye umri wa miaka 26. Chukwueze ataachiliwa endapo tu Fulham wataweza kulipa ada ya milioni 28 kwa klabu ya AC Milan. Kwingineko, klabu ya Manchester United, Arsenal na Real Madrid kwa pamoja, wakubwa hao watatu Manchester, Arsenal na Madrid wanapigania kuweza kuipata saini ya mlinzi wa Eintracht Frankfurt Nathaniel Brown Mjerumani mwenye umri wa miaka 22. Timu hizi kubwa zote zinamtaka Mjerumani huyu kwa ajili ya kuweza kuimarisha safu yao ya ulinzi. Kwingineko ni Chelsea. Klabu ya Chelsea wana imani ya kukamilisha dili la kiungo wa Lille Ayyoub Bouaddi, Faransa mwenye umri wa miaka 18 na mshambuliaji chipukizi Messi Brian Madjo mwenye umri wa miaka 16. Klabu ya Chelsea inawatazamia makindawa wawili kuweza kukamilisha dili lao la usajili. Kwingineko tumalizie na klabu ya Roman ya kule Italy, AS Roma wanalenga mshambuliaji wa Tottenham Mathys Tel, Mfaransa mwenye umri wa miaka 20 kama mbadala wa mshambuliaji wa Manchester United Joshua Zirkzee, raia wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 24. Klabu ya AS Roma inaweka kama vile ikimkosa Joshua Zirkzee basi moja kwa moja imtarget Mathys Tel, na wameanza kupata wasiwasi mara baada ya kuona Sesko amepata majeraha na Manchester United wameanza kumtumia kwa kasi Joshua Zirkzee na mechi iliyopita aliscore, hivyo imeanza kuwapa moyo wa kuanza kumtazama Mathys Tel kama mbadala endapo akimkosa Joshua Zirkzee. Wapendwa, hayo ndiyo machache katika mengi ya kimichezo yaliyojiri. Basi nakukaribisha uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo.